Alafu uimbe wimbo unaoupenda kwa sauti. Unajua, kwa sababu wimbo ambao umeimba kwa sauti, wimbo usioupenda utafunika wimbo. Yaani wimbo ambao unaupenda umeimba kwa sauti utafunika wimbo usiopenda. Ama niseme hivi, wakati unaomba na kuna machungu, marundiko ya mambo, mawazo kwenye nia yako, alafu naomba, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana, unastahili sifa na utukufu Bwana. Uombe tu kwa sauti ya chini. Hayo mambo nasikia kama si bado inakuwa loud. Aya, Baba nakutukuza, wewe ni Bwana, kazi yako ni njema, umenitia. Unajua inanyamasisha hizo sauti. Mpaka tu sauti tulikuwa tunajaribu kujiinua, tunakuwa tumeisha complete. Kwanza ukiomba pole pole ndio yani tunakuwa zimejaa mawazo, inakuja hivi, hii inakuja hivi, hii inakuja hivi, lakini kufunika. So kuna si kila mara unahitaji kuomba kwa sauti ya chini chini. Kuna wakati unahitaji kuomba loud. Haleluya. Unatoa sauti ukiomba. Haleluya. Glory to God. Unatoa sauti kubwa. Hata Yesu alikuwa anafanya hivyo. So kama kuna kitu kina ring kwenye akili zako na ukiongei, alafu ghafla uongee kila ambacho kinatakana kwa sauti, huwa kinafunika ila sauti nyingine. Glory to God. Na pia nawafundisha kuhusu kutafakari. Haleluya. Ndio maana kutafakari. Haya. Mtu ambaye anafikiria kwenda kujiua, mtu ambaye anafikiria kwenda kufanya jambo mbaya, amenyamaza, anakula kula, anachakata, anachakata, ghafla umtokee, mwanza kupiga story kwa so mna story mnatoa kwa sauti. Bwana unaonaje? Nakwambia haya maisha tunajikaza. Wakati mwingine tunapitia mambo mazito, lakini nakwambia tunajikaza humu ndani. Tunapigana vita humu ndani. Unaongea kwa muda. Unafikia atarudi tena afikirie kujinyonga. Hiyo inakuwa imeendanga sasa. Kwa sababu kuna mtu alitokea akaanza kumuongelesha. Hallelujah. Glory to God. Kunyamaza kuna madhara mengi sana. Wakati mwingine unahitaji kuwa mtu wa kutoa sauti. Hallelujah. Glory to God. Unatoa sauti. So muamini anaweza akapata mawazo mabaya. Mtu aliyokoka anaweza akapata mawazo mabaya. Yes, ni kweli. Anaweza. Mawazo mabaya yanaweza akakuja katika kichwa chako. Lakini usiyaruhusu yapenye kwenye nia yako. Mawazo mabaya yanaweza yakakuja kwenye nia yako, lakini usiruhusu yachenge kiota pale. Usiruhusu yachenge kiota pale. Ni kama kuna ukionanga kule tunyoni, tule tunyoni tukikuja kwa mlango, unaona tunaingia kwa post huku juu, tunatafuta tumwanya mwanya. Unajua ukiruhusu kakae kae hapo, unaanza kuona kameanza kuleta nyasi. Kanachenga pale mlangoni. Sasa kakishachenga wewe ulichukulia mchezo, lakini kakianza kupika tukelele tukelele, kupika tukelele, alafu kila saa akitoka kwa nyumba yake inaangusha angusha uchafu pale. Wakati mwingine utakuta kamepepa, kameua mnyama usiompenda na kamekuja kakifika hapo akateremka chini. Kaanguka chini. Sasa kamekuletea wewe ufakie utoe. Sasa wewe ukiona mawazo usiyoyapenda yamekuja, usiruhusu yachenge nini? Kiota. So ile tu ndege kakishachenga kiota pale akaondoki. Unless umeenda ukapomoa nini? Kiota chake. Hata ukipomoa huwa baadaye kana tabia kurudi rudi pale. Kata kuchenga pale na ulitoa nyasi yote. So ni vizuri wazo baya linaweza kuja kabisa. Usiruhusu likachenga kanyumba pale. Liondoe na mapema. Glory to God. Wakati mawazo mabaya yanakuja, Usiyaweke kwenye kinywa uongee. Wakati mawazo mabaya yanakuja, usiyaweke kinywani ukaongea. Usiwe mtu wa kuongea haraka. Ni vizuri ukaongea neno la Bwana. Narudia, wakati mawazo mabaya yamekuja ndani yako, usiwe mwepesi wa kuyatamka. Ni vizuri utamke neno la Bwana. Usiwe mwepesi. Maana kuna maneno baada ya kuongea ukakaa chini vizuri, unaanza kuona haya maneno ukweli kabisa si kuongea inavyostahili. So wazo baya linaweza kuja, yes, lakini usiruhusu lifanye nini? Ukishaongea so unaruhusu lichenge nini? Kiota pale. Wazo ambalo ni mbaya likikaa sana ndani yako ndio linaanza kuharibu. Ukiwa na mawazo mabaya ukaruhusu yakae sana kwenye nia yako, yataanza kuharibu. Mawazo mabaya yakikaa sana ndani yako yatakuharibu kweli kweli. Sikiza, usitafakari maneno ulioambiwa negative. Maneno ulioambiwa negative usiruhusu kuyasema, usianze kuyatafakari, usiyaweke kwenye kinywa chako upate kuyaongea mambo ulioambiwa negative. Changamoto tulio nayo kwenye kutafakari, changamoto ya wengi huwa wasemi chochote. Yaani ilifikia kwenye neno la Bwana unakuwa kimya tu. Hapa na kufundisha umenyamaza. Ibada itaisha umenyamaza. Uende kwako kwa nyumba umenyamaza. Wiki mzima umenyamaza. Unarudi tena Jumapili kunyamaza. Alafu una expect kila ambacho ulifundishwa utaona matunda lini? Hata afadhali tafuta mtu, mwambie tumeanza kufundisha kile umefundishwa kanisani. Itakusaidia kila ulifunzwa kanisani kiweze kuleta matunda kwenye nafsi yako. Hallelujah. Glory to God. Kitaanza kuleta matunda, kitaleta mazao. Usipolisema neno la Mungu hautaliona. Usipolisema neno la Mungu hautaliona likiathiri fikra zako. Usipolisema neno la Mungu hautaliona likiathiri fikra zako. Usipolisema neno la Mungu hautaliona likiathiri fikra zako. Maana kuongea inapepa nguvu iliyoko ndani yako. So wakati unaongea neno la Mungu linatoka ndani yako na nguvu, alafu linafanya maneno yake kweli kweli. Hata kuomba, kwenye kuomba kuna kunena kwa sauti. Wakati unaomba lazima sauti iwe inatoka, na ndio kuachilia nguvu. Kuomba sio kimoyomoyo, bali ni kusema maneno. Kwenye kuomba kuna kuongea, unatoa sauti. Katika kutoa sauti ndio kuachilia nguvu iliyomo ndani yako. Sasa kuna kuomba ambapo kunaitwa kuomba kimoyomoyo. Jameni, narudia kwa sauti ya upole. Hakuna kuomba kunakoitwa kuomba kimoyomoyo. Ukiomba kimoyomoyo haukuomba. Maandiko Biblia, wakati Biblia inafundisha kuhusu maombi ni wakati watu walikuwa wakitoa sauti.
Wewe enda katulia, mimi naomba humu ndani tu, naomba humu ndani tu. Usiyaite maombi. Haya ilikuwa ni mawazo ambayo yalikuwa yamekuja ndani yako na huku yasema. So kuomba kunahusisha maneno, kunahusisha sauti. Glory to God. Mfano, ukienda kwenye maombi, wakati unaomba kwa sauti ya chini, kama ulikuwa na mawazo mabaya, hayo mawazo yataanza kutembea sana kwenye fikira zako, kwenye nia yako. Mfano, ukienda kwenye maombi au unapoenda kwenye eneo la maombi, wakati unaomba kwa sauti ya chini, wakati unaomba kwa sauti ya chini, kama ulikuwa na mawazo mabaya, haya mawazo yatatembea sana kwenye nafsi yako. Ukienda kwenye eneo la maombi, wakati unaenda kuomba, na ukiomba kwa sauti ya chini, na iwe kwamba una mawazo mabaya, haya mawazo yatatembea sana kwenye nia yako unapoomba kwa sauti ya chini. Lakini ukiomba kwa sauti ya juu, yale mawazo yanapotea. Haya mawazo yanapotea. Na sijasema kila siku unahitaji kuomba kwa sauti. Yaani unapasa yeah, no. Kuna area zingine ukiwa kwa nyumba unahitaji hekima. Nyumba za mabati hizi zina kelele kweli. Na mwingine unajizuia, lakini si kwamba umenyamaza, unaomba kwa sauti ya chini. Haleluya. Uko kwenye basi unasafiri, alafu unasema nimejaa roho hapa. Nakushukuru Bwana. Rakabakatayata. Yekekekekekeke. Hii safari. Oh my God. Jambo nalolifanya ni nzuri, lakini si kwa wakati huo, eh? Mpaka jeche samate zinamwendea jirani pale. Unamkasirisha. Lakini naweza kuwa kwenye basi naomba asante Bwana Yesu le brazo kaya tabalahante krezu brahaka. So yeye ndiye atasikia huyu mtu anaomba, lakini kwa sababu sitoi sauti sitamwindafia. Haleluya. Lakini kuna wakati pia unahitaji kutoa unatoa sauti. Si ndio? Umekuja huku kanisani peke yako. Rarua sauti. Uko kanisani watu wanaomba, wewe unaumunya maneno. Toa sauti kama watu. Haleluya. Glory to God. Unajifunza kutoa sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So sauti, ukitoa sauti inanyamasisha yale maneno. So anaposema tafakari, kutafakari ni kuzuri kwa sababu kuna nyamasisha sauti zingine kwenye nia yako. Haleluya. So ukiomba kwa sauti unanyamasisha mawazo mabaya kwa haraka, zile sauti zingine ambazo zinakuwa zinakuja kwenye nafsi yako. Hebrews chapter 5 verse 7. Kitabu ni Waibrania 5:7. Waibrania 5:7. Oh, 5:7.
Waebrania 5 mstari wa 7. Sema yeye siku hizo za mwili wake, siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake, huyu ni Yesu Kristo anaongelewa, ehe.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana
So maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi akasikilizwa.
na
Amen. So kuna kuomba, anasema alikuwa akiomba akifanya nini? Maombi na dua pamoja na kulia. Kulia alikuwa analia moyoni. Unasema unajua mimi, sisi wanaume tunakuanga na ile machozi ya mamba, tunalia humu ndani tu. Unajua machozi unapokuwa kwenye maombi ni ibada kwa Bwana. Imeeleweka? Imekaa sawa? Maombi unayatoa unapokuwa kwenye ibada, unapoomba ni ibada kwa Bwana. So Yesu alilia. Na wewe kuna watu wako hapa wangumu sana.
Sio utawafanyaje angalau machozi itoke. Yaani kuna watu wako hapa ni wangumu. Ati muone kwenye maombi anatoa chozi. Ndio mtu atoe chozi inamaanisha kwamba kuna msukumo, kuna shauku, kuna kuwaka moto ndani mwake kwa ajili ya kitu fulani. Anataka aone kikifanyika. Haleluya.
Nilisikia mchungaji mmoja alisema mshirika wake alikuja akamwambia, "Pastor, mimi wanajaribu kulia kwenye eneo la maombi nashindwa kulia." So alikuwa anatafuta msaada. Ana aliona kama kulia ilikuwa kitu ya kawaida, lakini kwake inagoma. So mchungaji akamwambia, ile kitu yenye uko na haja nayo hauwezi ukashindwa kuitolea machozi.
Yeah.
Ni kwa sababu hii kitu bado sio kitu yenye uko na haja nayo.
Hakina msukumo, yani hauna mziko na hiki kitu.
Ehe, ile siku utakuwa na haja nayo, hakuna mtu atakusukuma kulia.
Yeah. So Yesu alikuwa anaomba kwa sauti ya juu kwenye hii scenario hapa. Alikuwa akiomba kwa sauti ya juu, na ilikuwa sauti ya juu sana, with a strong crying. Kwa anaomba kwa sauti ya juu. Joshua 1:8. Amepatikana Joshua. Maji amejiletea sifa leo, aja tu. Nikaangalia jina langu nikasema hata langu liko tu sawa. Kwanza langu ndio limefunika hata Matthew mwenyewe. Na langu limejaa sana kwa Biblia kuliko majina mengine yote. Mimi nasema kumbe ujuangi. Alafu sikia, acha nikufafanulie jina langu. God alafu win. Yaani hebu win. So kitu cha kwanza, God win me. Hapo kwingine malizia. Alafu tuone siku zijazo. Amen. Eh? So Matthew, umeona nimekuchallenge. Eh? Hata mimi nimemuini nani? Woo. So Joshua yuko hapa. Na tusikie Joshua naye anaambiwaje? Sio Matthew wakati alikuwa anafundisha pande yake alikuwa anafundishaje? Hebu tutafakari. Oinendeni. Okay. Ako na heri. Hebu tumsikie Joshua hapa. Hebu nisomeeni Joshua hapa naye tumsikie.
Sawa tu.
Joshua anaambiwa nini hapa?
Joshua 1:8.
Na hii inaweza kuwa prophetically by the way. Kuna maneno siyachukulia kiurahisi, prophetically kabisa.
Asema kitabu.
Maana bali sikujua hii nitaipata kwenye fundisho langu leo. Lakini wakati Matthew alikuwa anajipigia tepe akasema kwamba Joshua naye hapo akiwa hapa anafana anaangalia pande yake. So nika chenye Joshua chapter 1 verse 8, kumbe ilikuwa kwenye fundisho langu. Akasema haya Joshua ya hii naye ni nzuri pia. Acha tuisome. 1:8.
Inasema hivi, kitabu hiki cha Torati,
Joshua anaambiwaje?
kitabu hiki cha Torati, nasema kitabu hiki cha Torati
Arudia tena. Kitabu hiki cha Torati,
kisiondoke kinywani mwako.
kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani. Joshua yuko kwa nyumba. So Joshua anatuwakilisha sasa. Sasa kama kuna sauti inakuja kwetu, inaanza na mwenyewe kabisa anaitwa Joshua, si ndio? So tuna Eli yumo. Alafu sisi tunamfuata nyuma.
In fact, ukisikia venye anasoma vizuri. Anasema isitoke kinywani mwake.
Hey,
Asema bali yatafakari maneno yake
Yatafakari maneno yake mchana na usiku imerudiwa.
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Iko clear kwetu sote. Haya, Joshua anaambiwa tafakari kitabu gani? Cha Torati. So Joshua, wakati wa Joshua, Biblia yake ilikuwa ni vitabu vingapi? Vitabu vitano.
Vitabu vya Musa ndio ilikuwa Biblia nani? Anaambiwa aitafakari hiyo usiku na isiondoke kinywani. So kutafakari pale ni isiondoke wapi? Kinywani mwa Joshua. Kuondoka kinywani ni matokeo ya kutotafakari mchana na usiku. Kuondoka kinywani ni matokeo ya kutotafakari mchana na usiku. Yaani ukitaka iondoke kinywani. So kutoondoka, kama hutaki iondoke, unatafakari usiku na mchana. Na kama unataka sheria Bwana, Torati iondoke kinywani mwako, ni wakati umeacha kutafakari usiku na mchana. Usiku na mchana tulisema ni maneno ambayo yanazungumzia mwendelezo, kitu ambacho afanye katika kuendelea, iwe ni mwendelezo wake wa kila siku. So neno kutafakari ndio neno haga. Haga. Hilo neno kutafakari ndio neno haka. Neno la Mungu liwe ukiri wako kila wakati. Anamaanisha neno la Bwana liwe ni ukiri wako. Unakiri neno la Bwana kila wakati. Ndio ukiri. Mimi ni nani? Bwana amefanya nini katika maisha yangu? Unakiri. Unakiri. Ni ukiri wako. Ukiri wa kiumbe kipya. Haleluya. Sijui kama ukiri neno la Bwana linakuwa ukiri. Watu wengine wakiona unaongea neno sana. By the way, ukiona mwamini ambaye anasema yani wewe ni neno la Mungu kila throughout, hakuna mambo mengine. Sikujua tu ana shida. Haeri mtu ambaye amejaa neno la Bwana ni mara tu. Yaani akienda pande hii unamkuta na neno, akienda pande hii akipumua hivyo hivyo tu. Tulisema wakati mwingine ukishiba sana hii chakula cha mwili, maji inakumba kumbe wewe. Amezungumzia chakula, kumbuka kuna vitu Roho huwa anazungumza kimchezo hapa. Nilizungumza ilikuwa lini nikizungumza ukishiba sana harufu inatokea pande zote. Ukirundika chakula kweli kweli, si ndio? Na amekuja akazungumzia the same same food. Lakini tukachukulia mzaa tu ah. Pastor aliongea akipitanga, Martin ameongea pia akipitanga. Watu wawili kuzungumzia kitu kimoja. Na I'm very sure Matthew akizungumzia food ameikuta kwenye notes zake, si ndio? Anaikuwa kwenye notes. So ni kitu ambacho kimekuja ndani mwake akisema kuhusu chakula. Haleluya. Usikitendee chakula kinachoharibika. Haleluya. Tafuta Yesu kwa ajili ya mikate, jamaa walikuwa ajabu sana. Wanamuuliza ulikuja lini? Ulikuja saa ngapi pande huu? Wewe unafikiri walikuwa anakuta. Kumbe anataka muujiza. Na tukaambiwa kuna mtu anaweza chelewa ibadani kwa sababu tu lazima akule. Unajua ukikaa kanisani sana kwa ibada hufai kulalamika jioni kwamba umeshinda njaa. Unajua ni sawa na kusema kwamba hii ibada imeniharibia mlo sana. Yaani unaidharau, unaipika teke. Ingekuwa si ibada bana, ingekuwa nimeshakula saa hii. Yaani sawa na kuwa unadharau ibada ile. Ndio umehusika ibada. Sema kwamba leo tumekaa kwenye ibada kweli. Unajua kuomba na kufunga, wanafunzi wakati mwingine wangefanya hivi. Umeshawahi kuwa mko kwenye mahali watu watatu ama wawili, masaa ya saa 4 mfano, ulikula breakfast. So saa 4 mkakutana ama saa 5. So mkaanza kujadili neno la Mungu, mkajadili, saa 7 ikafika masaa ya mulo. Mkapita saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 ya. Saa hii hata tumbo hamsikii. Ndio unasikilia kwa umbali, lakini neno lime overcome. Mpaka jioni imefika. Unajua tu kula lunch. Sasa inaonyesha kwamba mmefast tayari. Na ni kufast kuzuri kweli kweli, kwa sababu mlikuwa mna discuss. Mlikuwa mna discuss neno la Bwana. Sasa wakati uko hapa kanisani na hujakula lunch, ni sawa na mtu ambaye amefunga. Unajinyima tumbo kwa ajili ya kusikia neno la Bwana, kushibisha nafsi yako. Haleluya. Sifike jioni, leo ibada imeisha ma late hours. Yaani hata viongozi wa kanisa hawajui kwamba tumetoka kwa nyumba mapema sana, hatukunywa hata chai.
Baada Mungu akikaa pembeni anakuangalia anasema, mwanangu unalalamika. Yona anaambiwa unafanya mambo mazuri ili ulalamike. Sababu Mungu anakuuliza, mwanangu umefanya mambo mazuri, umekaa kwenye ibada kutoka asubuhi, mapenzi yangu ndio hayo. Lakini shida unalalamika. Ulichokifanya ni kizuri. Sasa ulifanya kizuri ili ulalamike je? Glory to God. We change in the name of Jesus. So kutafakari kwetu kama waamini ni kulileta neno la Mungu katika vinywa vyetu na kulisema. Anasema lisiondoke kinywani mwako. So kutafakari kwetu kama Wakristo ni kulileta neno la Bwana katika vinywa vyetu na tunalisema. Tunalisema. Mambo unayosema mara kwa mara ama unaposema mara nyingi ndio itatokea. Mambo unayosema mara nyingi ndio inatokea. Sisi siku moja hapo unanyamaza. Mambo unayosema mara nyingi huwa inatokea. 1 Timothy chapter 4 verse 15. Timotheo amepatiwa, hatuna Timothy kanisani. Timotheo atakuja hivi karibuni. Yuko njiani pia na anakuja. Anasema tumpatie hii Timotheo. Timotheo, unajua ukitaka Timotheo, kumbuka Timotheo amepewa maonyo makali sana.
Umeongea hivyo nimekumbuka wakati nilikuwa kwa dini.
Wakati ulikuwa?
Kwa dini. Niliambiwa sasa jina yangu ni Timotheo.
Alibatizwa na dini jina.
Timotheo.
So mtumishi Otieno anasema tumpe Timotheo. Nakumbuka wenda usome vizuri tena Timotheo. Amepewa maonyo kweli kweli. Yaani barua zote karibu ni maonyo tu, maonyo tu, maonyo tu.
Anataka hiyo.
Nataka tumpe.
Apewe maonyo.
Na kuwa tayari kupokea nini? Maana kama barua imejaa maonyo inamaanisha maonyo itakuwa inakuja na pande zote. Pastor analeta maonyo, unakuta mshirika naye anakuja anakuambia, mtumishi wa Mungu, hii suruali haukuvaa vizuri.
Anajiangalia anakasirika.
Sasa ukianza kujiangalia useme, yaani umenipima aje?
Alitaka kuwa Timotheo. Zingine ni kali.
Timotheo alikuwa alipewa. So haya tusomewe. Timotheo anaambiwaje?
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 15. Ya tafakari hayo,
Hata Timotheo pia anaambiwa afanye nini? Ayatafakari hayo.
ukae katika hayo,
Ukae katika, yani uyatafakari na ukae katika hayo.
ili kuendelea kwako kuwe dhahiri
So katika kutafakari na kukaa katika hiyo, kuendelea kwako, ili kuendelea. So usipofanya hivyo, kuendelea kwako hakutakuwa dhahiri. Ukitafakari na kukaa katika hayo unayotafakari. Si kwa sababu unajua anasema nini? Kutafakari, si tumesema you speak it out. Inamaanisha kwamba uishi kila ambacho unakisema. Oh, si kama tuko kwenye nyumba leo. Hiki ndio mwandishi anataka tufanye. Basi amesema uyatafakari na ukae katika. So unachokisema uishi hivyo. Si kusema afu hii tofauti na kile unasema. Ni Paul anamwambia Timotheo, na Timotheo ana sisi ni matimotheo leo. Ehe, halafu
kwa watu wote.
endelea, soma vizuri.
Asema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Ehe. Yes. Ili kuendelea kwake kuwe dhahiri kwa watu wote, wafutiwe, waone kitu cha Mungu ndani yako. Hallelujah. Glory to God. So, na haya ndiyo matokeo ya kutafakari. Matokeo ya kutafakari ni kuendelea, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Wengi huzungumza changamoto kuliko neno la Mungu. Unajua kuna watu wengi wanazungumza visivyo kuwahusu wenyewe. Yaani unazungumza kabisa vile ambavyo wewe hauko. Zungumza, usinene changamoto, yaani usizungumze changamoto. Maana watu wengi huzungumza changamoto kuliko neno la Mungu. Unahitaji kuzungumza positive. Hata wakati mawazo negative yanakuja, hata kama kuna mambo yanaonekana kwenda vibaya, wewe liseme neno la Mungu, sema ufunuo wa neno lake. Narudia, watu wengi huzungumza changamoto kuliko neno la Mungu. Na mtu ambaye anapenda kuzungumza changamoto kuliko neno la Mungu, kuzungumza changamoto ni sawa na kulalamika. Una meditate in negative side. Unakuta mtu ni mgonjwa, ameenda kwa huyu, bwana huu ugonjwa wangu, ameenda kwa huyu, huu ugonjwa wangu poni, ameenda kwa huyu, huu ugonjwa wangu. Shida yako ni nini?
Ugonjwa itakuja niue.
Badilisha kuongea. Ongea neno la Bwana. Neno la Mungu linasema nini kuhusiana na ugonjwa ulio nao? Tuko hapa leo, eneo takatifu la Bwana.
Haleluya.
So mimi nakuuliza swali, wewe upenda kuongea nini? Usijibu. Lakini wewe upenda kuongea nini? Ha? Ha? Wewe unapenda kuongea nini? Nataka tukue hapa leo. Tukue hapa. Unaona mimi na mke wangu, mnafikiria huwa hatukosani? Mnafikiria huwa hatukosani na mama? Lakini nani kwenye hili kanisa nimeshaimface, nikaenda tu kwake nikamwambia leo mama ameniudhi kweli. Maana hayo sitaki hayo yatendeke. Wakati wote mahusiano yote, iwe ya kindoa iwe nje ya kindoa, mukikosana na uanze kuyatoa ni sawa na kuua. Haya, mmekosana na mtu kanisani, ukaenda ukaambia huyu, ukaenda ukaambia huyu. Nakumbuka wakati unaambia mtu anakuacha bure. Kuna hela atakwambia, uenda kwa huyu akwambie, uenda kwa huyu akwambie, uenda kwa huyu akwambie. Yote ukiyaweka pamoja, utarudi kanisani. Yeah. Maana unachokitafakari si sawa. Wacha kutafakari changamoto. Umeumizwa kanisani. Jifunze kuomba, jifunze kusema neno la Bwana. Neno la Mungu linasemaje wakati makwazo yamekuja? Maana kwanza neno la Mungu linasema makwazo hayana budi kuwepo. Utakwazwa kanisani. Kanisani ni sawa na clinic, mahali watu wanakuja kurekebishwa. Kanisani si watu perfect. Na ndio sababu Biblia inazungumzia waamini wenye nguvu na waamini wadhaifu. Kanisani mahali ambapo makwaruzano yamejaa. Hata usio huko unatarajia unakuta anakukwaruza. Hata kwenye ndoa zetu, ukishaingia kwenye taasisi ya ndoa, Matthew, I'm telling you, umeingia mahali pa makwazo. Mtu anatembea umenyooka shingo hivi nakwambia ndoa yangu iko smart. Hata kama umepata yule anawaka moto kama wewe, nikuhakikishie hilo. Lakini wakati mnakwaruzana, jifunza kufanya nini? Neno la Bwana na maombi litakuponya. Haya, mama wamekosana kwa plot na mume wake, halafu aende mume wangu, mume wangu, plot mzima. So unachenga? Si kujenga.
Lakini kama mlikosana kwa nyumba ukatulia tu. Unajua si rahisi shetani apate mwanya wa kumtumia mtu akudefile utoke kwenye ndoa. Si ni kweli? Yeah. So kutafakari in negative way utapata matokeo. Ndio sababu Biblia tunaambiwa kitabu kila cha Torati kisiondoke kinywani. Maanake kila ambacho unahitaji kukitafakari day and night katika mwendelezo neno la Bwana. Kwenye changamoto zako jifunze kutafakari neno la Bwana. Usijizoeje kusema changamoto unazopitia kwa watu. Mwingine atakupa advice sio ambayo itakufunja kweli kweli. Wengi hupenda kusema changamoto kuliko neno la Bwana. Jizoeshe kuzungumza positive hata wakati mawazo negative yanakuja. Hata kama kuna mambo yanaonekana hayaendi, yani yanaonekana yaenda vibaya, wewe liseme neno la Bwana. Sema ufunuo wa neno la Bwana. Usichukue haya maneno mabaya unayaona tuko kwenye situation mbaya, tuko kwenye hali ambazo sasa, for example, kanisani hapa kwetu hapa watu watatu wametoka kanisani wamekuasika na nini na nini. Sasa mimi mchungaji napigia huyu mchungaji, unajua kwangu bwana, unajua kwangu bwana, unajua kwangu bwana, unajua kwangu, it makes sense wapi? Baadhi ya wachungaji wale, mwingine atakwambia omba, omba. Mwingine atakwambia wacha waende, Mungu ataleta watu tu kama hata saidi yao. Sasa unajua unajikuta unajipa ujasiri, unasema hata wakienda Mungu ataleta watu saidi yao. Hiyo inakaa vizuri kweli? Lakini kuna yule anakuambia omba. Hawa watu once ulikuwa na wao walikuwa msaada kwako. Sasa unaniambia hata wacha waende tu, wacha waende tu. Hata huku kwangu kwanza walitoka watu watano at the same time na mpaka leo nimesimama. Hapana. Unahitaji kusikitika na kuomba kwamba Mungu aingilie kati. Sasa wewe umeambia huyu, umeambia huyu, unawezekana yule umeambia alikuwa na shida kama ile ile. Sasa hata kusaidia atakwambia waja waende, waambie mlango uko wazi. Sababu nakuja unaambia kanisani, nyinyi watu mna vichwa ngumu sana. Huu mlango vile unavyouona uliukuta ukiwa wazi, tena uko wazi kwako. Na wakiondoka utabaki na nani? Maana hakuna mtu kuitwa mchungaji kama hakuna watu wanaochunga. Unaitwa mchungaji kwa sababu ya watu. Leo umewambia mlango uko wazi. Na by the way, mimi naomba siku moja mchungaji wa aina hiyo akifikiria ni mchezo, waanzie hapa kwa Robert tu, lakini si wewe. Waanzie kwa walio mbele. Anaenda tu moja kwa moja, wakiacha viti wakienda. Utasikia akisema ngojeni kwanza. Unajua kuna mambo mengine huwa hatusemi serious. Kwani hiyo mjuangi mzaa? Kuna vitu vingine vikiondoka kwa maisha yako, hata kama utajifariji namna gani, utakosa amani, utahisi kuna kitonda. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So zungumza positive. Sema ufunuo neno la Bwana linasemaje kuhusu wewe. So Joshua angepitia changamoto, angeleta basi. Hapa ndio vizuri. Joshua anaambiwa alitafakari neno la Bwana. Wakati wa Joshua kulikuwa na changamoto? Kulikuwa nazo, si ni kweli? So, mnakumbuka wakati wa Joshua ndio Israeli ilishindwa vita na mji mdogo unaitwa Ai. Mji mdogo sana. Wakapigwa wakaipishwa kweli kweli. Joshua angepitia changamoto, angeleta sheria ili isomwe mbele ya watu. Wakati wamepigwa, anakusanya watu, analeta sheria Bwana, anawasomea watu, anawafundisha watu. Maana hiyo ndio inakufanya uwe strong. Wakati wowote kuna changamoto unapitia, usikae kwa nyumba. Kanisani hapa ama kanisani kwenye nyumba ya Mungu, hapo ndio kuna suluhisho. Jackie, uko leo hapa kweli kwa nyumba? Asema Bwana, Hapa kanisani ndio kuna suluhisho lako. Hapa kanisani ndio kuna suluhisho lako. Wakati wowote unapitia changamoto, sheria ya Bwana iwe kinywani mwako. Haleluya. Jifunze. Ukipitia changamoto, kae kwa nyumba, mchungaji hatajua. Sisi si malaika. Kuna mambo tutapata katika ufunuo tu, unapitia hali fulani, na kuna wakati unaweza kosa kupata. Sasa nisipopata, unajua unaweza ukashangaa sana. Watu kanisani hawatajua umelala njaa. Kama ungekuja kanisani tungejua ulilala njaa. Una maisha unapitia, njoo kanisani. Kuja kanisani, kuna mtu ambaye kupitia kuhudumu mambo ya roho atahudumu neno ambalo litaponya moyo wako, litakufariji, litakusaidia. Kuna ujumbe utatolewa kanisani kwamba fulani anahitaji msaada wenu. Maybe wewe umeshindwa kusema. Mtu mmoja anasema nasipewa msukumo kwa ajili ya maisha ya mtu fulani, anahitaji msaada sana kwenye maisha yake. Lakini ukikaa kwa nyumba inakuwa ni sawa na unafunga mlango kabisa. Njoo kanisani, utakuwa healed, utapona kwa haraka. Siku zote tungekosana na mama kwa nyumba, sijawahi kaa kwa nyumba. Nilikuwa naenda kanisani, na nikienda kanisani tulitoka kwa